Uwepo wa wanyama wakali yani tembo. Juavyo kijiji cha Doma kinapakana na Mikumi National Park, hivyo wanyama hao wamekuwa wasumbufu mashambani na hata kuhatarisha maisha ya wananchi. Kumekuwa na mgogoro kati ya hifadhi ya taifa ya Mikumi na kijiji cha Doma. Hii ni baada ya Mikumi National Park kupanda jiwe au beacon kwenye kijiji cha Doma na kusema wao ni eneo lao.
Wanatuua na wanatumaliza sisi, sababu kila tukilalamika na hao hao wahifadhi hawatujali. Tukenda upande mwingine, sisi Doma hapa maisha yetu mabovu sana. Tukija kwenye chakula hakuna, tunakwenda kwenye mikaa ili sisi watoto zetu wapate kukizi, pia nyumba izidi kufuka moshi. Tunafika tena huko huko kwenye mikaa tunapigwa.
Kuna tatizo sugu pale la maji katika ile shule tunayekaa.
Tatizo la maji tumeambiwa kwamba kuna benki ya tumefadhiliwa karibu milioni 400, lakini toka inafadhiliwa hiyo milioni 400 hiyo inasikia kwa jina tu imepita mipira, lakini mpaka leo hakuna cha kuweka maji wala kusema kwamba kuna msaada wote mpaka.
Uongozi wa Hifadhi ya Taifa ya Mikumi ulitenga kikosi maalumu inakwenda na kushughulikia kero hiyo ili kupunguza athari ambazo zingeweza kusababishwa na wanyama hao hususan tembo. Na kilichofanyika ni kutoa namba za mawasiliano ya kiongozi wa kikosi hicho kwa wanavijiji wote wa vijiji nilivyovitaja, yamkini ili linapotokea tatizo la tembo wanapotoka kutoka hifadhini kuja kwenye maeneo ya wananchi, basi taarifa inatolewa haraka iwezekanavyo, saa yoyote, na wao wako standby kwa hilo, na wanaondoka na wana gari maalum, wanaenda moja kwa moja kwenye eneo hilo kuhakikisha kwamba wanawasaidia wananchi kuwafukuza tembo hao ili wasiweze kusababisha athari zinazoweza kuathiri wananchi.
Lakini vile vile tunawafundisha wananchi walime mazao ambayo sio rafiki na tembo, kwa mfano ufuta na alizeti, ili waweze kujikwamua kimaisha.
Watu wasijichukulie sheria mkononi, na wenzetu wa jamii ya wafugaji wawaheshimu wakulima, hali kadhalika wakulima wawaheshimu wafugaji. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Yeyote atakayevunja sheria, basi mamlaka zitachukua mkondo wake kadri ambavyo inabidi. Wenzetu wa RUWASA tayari wana programu endelevu ya kuhakikisha kwamba swala la maji linatafutiwa ufumbuzi katika wilaya yetu ya Mvomero. Na hivi ninavyozungumza nimekwisha wapa maelekezo, wako katika kikao sasa hivi cha kuangalia namna ya kutumia bajeti ya mwaka wa fedha 2020/21 kuhakikisha kwamba maeneo yale ambayo hayajaguswa yanapata huduma ya maji na Doma ikiwemo.